Moja kati ya makocha ambao kwa sasa mbinu zao zinawalipa ni kocha wa Barcelona Hans, kwa sababu angalia namna ambavyo anataka timu yake icheze. Kwanza anacheza na high defensive line. Kwa maana gani? Wachezaji wengi wa Barcelona wa nyuma wanasogea sana juu kuja kukabia juu karibia na lile duara la katikati. Hii nilizungumza siku ya Ijumaa. Ina maana gani? Ina maana kuwa Barcelona wanapouchukua ama wanapoupoka mpira kwa timu pinzani wanafika zaidi haraka kwenye eneo la timu hiyo. Kwa hiyo unaangalia pia nafikiri hilo Real Madrid walilijua ama Don Carlo walilijua. Unaangalia kipindi cha kwanza namna ambavyo Ancelotti alianza na mfumo wake, alianza na mfumo wa 4-4 4-4-4-2 kwa maana nani Jude Bellingham alikuwa anacheza wide pembeni ili kumsaidia Lucas Vazquez kukwepana na ile 1v1 ya Rafinha. Tunamfahamu Rafinha ni mzuri zaidi kwenye 1v1, anaweza akacheza na wewe akakupindua. The same pia kwenye eneo la chini ambako alikuweko jana Mendy, Ferland Mendy, sio? Ulikuwa unamuona pia Edo Camavinga, kulikuwa hakuna distance kubwa sana. Kwa hiyo waliwastadi vizuri kwenye kipindi cha kwanza. Eneo la katikati Valverde na Tchouameni pia kulikuwa hakuna distance kubwa sana. Kwenye kipindi cha kwanza unaona ni Real Madrid ambao waliwini zaidi kwenye eneo la kuzuia. Shida ilikuwa ni namna gani pia wanaweza wakaivunja ile high defensive line ya Barcelona. Mara nyingi yule Martinez pamoja na Cubarsí walikuwa wanatengeneza offside nyingi, kwa maana walikuwa wanajua kabisa Vini ni mzuri kwenye kukimbia, sio? Vile vile Mbappe ni mzuri kwenye kukimbia. Kwa hiyo sisi tutachofanya tutakuwa tunawatengenezea offside trick, na ilifanyikiwa. Unaona kwenye kipindi cha kwanza, I mean offside kama tatu au nne zilikuwa ni za Jude. Kwa hiyo kipindi cha pili wamerudi, nafikiri Real Madrid walikuwa wanahitaji matokeo zaidi, wakajisahau sasa ni namna gani ambavyo wanatakiwa kujilinda dhidi ya Barcelona ambao tunajua uwezo wao wa kulimiliki eneo la katikati ya uwanja. Jana unaona Pedri alifanya kazi kubwa sana, lakini unaangalia hata kwa Real Madrid wenyewe, angalia alivyoingia Toni Kroos. Toni Kroos ndo mchezaji Yeah, Lucas
Lucas Modric, sio Toni Kroos.
Luka mkongwe, Luka Modric.
Modric. Yeah, Luka Modric ndo mchezaji wa Madrid aliyetengeneza nafasi mbili za magoli japokuwa hazikutumiwa. Kwa hiyo kwenye kipindi cha kwanza hakukuwa na mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga zile pasi zenye muono ama zenye malengo. Ndio maana pasi nyingi ambazo Madrid alikuwa anapiga zilikuwa ni offside. Kwa hiyo kongole kwa Barcelona, unaona project yao ni kama inawalipa. Nimejaribu kufuatilia pia kwenye kikosi cha Barcelona. Ni wachezaji takriban watatu tu ndo wenye umri I mean mkubwa. Rafinha ana 26, Lewandowski ana 36, lakini na ya Lewandowski ana 36, alafu kuna yule beki Martinez ana zaidi ya 30 pia
36 anakiwasha kwa
De Jong vipi?
kwa De Jong sijaangalia, lakini I mean hazidi miaka 27 De Jong. Kwa hiyo unaona ile cream ya wachezaji wengi wadogo wanaisaidia timu ukiunganisha sasa na mbinu ambazo Flick anawapa. Kongole kwa FC Barcelona kwa namna ambavyo jana walicheza.
Haya bwana, kwa Afrika bwana.